Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, leo tukiendelea na somo la usulul fiqh katika kaida ya tano. Alqaidatu alkhamisatu, hii ni kaida ya tano. Alhajatu tanzilu manzilata dharurati ammatan kanat au khassatan. Alhajatu, haja, tanzilu manzilata dharurati, hushuka mashukio ya dharura, huteremka katika daraja ya dharura. Ammatan, iwe ni haja ya kuenea, yani ya watu wote, au khasatan, au iwe ni ya watu khaswa. Kaida hii ni yamaanisha haja ama kuhitajia huwa kunafanya kupate nafasi ya dharura. Kuhitaji na dharura zinachukuana, ama haja inapewa nafasi ya dharura, ndiyo tanzilu manzilata dharura, hushukisha mtu katika mashukio ama daraja ya dharura. Iwe ni amatan, ni ya watu wote, haja ile ni ya watu wote, au khasatan, au ni ya watu khaswa. Amatan ya kuenea, au khasatan, au yenye kuhusika. Mithlu mashru'iyati al-ijarati walja'alati walhawalati wa nahwiha, mfano wa sheria ya ijara, kuajiriwa, na walja'alati utoto, walhawalati na kuhawilisha deni, wa nahwiha na mfano wake. Mithlu mashru'iyati al-ijarati, mfano wa yenye kuwekewa sheria katika kuajiri ama kufanya ijara. Al-ijara ni kuajiri. Ismun lilujrati, ni jina kwa ujira, kuajiri. Pale unaona mtu ana haja ya kuajiriwa, basi ukaona yule mtu pana vitu vingine ambavyo vya khalifu kanuni, lakini kwa dharura ya ile ajira ikabidi yule mtu afanyaje? Akhalifu baadhi ya kanuni za kisheria. Mfano kama mwanamke mwenye ada, mwanamke mwenye eda. Mwanamke mwenye eda ana sheria zake ambazo yuatakiwa alazimiane nazo, lakini ikiwa ameajiriwa eda miezi 4, sio na siku 10, sasa ye ataketi nyumbani na yeye ameajiriwa mpaka amalize hiyo eda lake, atakosa kazi. Sasa yule itabidi kwa dharura ile, pengine na yeye ndio yuangalia nyumba, yeye ndio asomesha watoto, sio kuwa mumewe amekufa, tangu mume yuko hai. Na huu ndio ulimwengu wa sasa, utaona majumba mengi hupelekwa na wanawake, sio kuwa wanawake upanga, wengine husimamia, hata mume mwenyewe hulishwa na mke. Sasa kule kufa amekufa tu, lakini pia wengine huwa wasaidiana na mumewe, wengine mumewe yajisaidia, walakin na yeye husaidia wazazi wake, husaidia na mahitaji yake fulani. Alhasil ni kuwa huyu ameajiriwa na ana eda na ana haja na kazi. Sasa ile alhajatu tanzilu manzilata dharurati ammatan kanat au khasa. Sasa hii ni haja ya yeye hasa, si ya watu wote. Kwa ajili ya ijara ile ina nidhamu yake, kazi ina muda wake, ukipita ataajiriwa mwingine, pengine utapewa ni wiki moja, wiki 2, lakini miezi 4, basi hawa itakuwa ni watu wazuri sana. Umeona? Na mfano wake. Na ijara pia ina sheria kama masala ya pana jambo ambalo limetokea kama mambo ya swalatul juma vile, umeona? Sasa utakuta kuna mahali mtu akiingia kule ndani kutoka jioni. Sasa inakuwa ama kuupata msikiti pengine ni muda mrefu ndio upate nini msikiti. Kwa hivyo hawezi yeye kufanya ile sunna ya kwenda msikitini mapema, pengine atambia kwa kuwa ni Ijumaa tutawatoa saa 6. Kama mwingine huwa ni mwajiri si Muislamu. Ama mfano mwingine ni wakati wa safari, kuna mahali gari ile imepangiwa itoke muda fulani ifike mahali. Sasa yeye kupata juma yuwaweza kupata, lakini ameambiwa afadhali waswali nini taakhir, kwa sababu ya kikazi. Sio asiswali, kuswali waswali, lakini yeye pengine yuaona kuswali nini juma mahali fulani atapata, lakini sasa kulingana na ile kazi atakosa, atapata swala ya kawaida ambao ni dhuhuri taakhir, lakini ule muda hautoruhusu kulingana na ile ijara yake alivyoajiriwa kusimamisha kile chombo pale mahali. Na mfano na mifano mengine ambayo yote imeingiza katika haja, mtu yahitajia ile jambo, lakini ikawa ile ijara imemfanya kwa nidhamu zake kuwa ni kama dharura, atahalalishiwa yeye, basi itakuwa lile juma halimpasi. Ndio akaambiwa msafiri juma halifanyaje? Halimpasi. Kwa sababu gani? Yeye ana haja kama dereva afike mahali fulani kwa muda fulani, na wataswali, sio kuwa hawatoswali, na isifahamike sio haiswali, itaswaliwa, lakini muda wa juma utakuwa ni mrefu kulingana na ile nidhamu ya ijara. Lakini kuswali tu sala za kawaida ni dakika 10 mpaka dakika 5 yawezekana, lakini ile itakuwa ni nusu saa na zaidi. Waljaalati, na jaala. Jaala ni utoto. Utoto ni kama kusema bakshish, ni mtu ampe mtu kitu. Hapa imeelezwa aljaala utoto, ma yujalu li shakhsin ala shay'in yaf'alu, ni kile ambacho hujaliwa mtu, hupewa kwa kitu fulani atakachokifanya. Utaona sangine yeye mtu ameenda tu akafanya jambo fulani kisha akapata pesa kirahisi rahisi. Sasa yule mwenye kutoa sangine hataki, lakini hawezi bila yeye. Na haya huingia katika masala ya ubroka ama udalali. Kuna watu mahodari kuuza ardhi, mahodari kuuza nyumba, na utapata bei utakayo wewe, na wajua kuzungumza na wale wateja na kuwatafuta. Sasa wewe haja yako ni pesa. Pesa ngapi? 100,000. Yeye atakwambia na changu ngapi? Mimi katika nitakupa elfu kadhaa, mimi zangu 100,000. Basi utaona nyumba yako na yeye pengine amepata tu kirahisi rahisi, si basi hiyo ni ile haja yako ndio imekufanya umpe. Lakini kama huna haja, basi kazenge mwenyewe mteja. Na utokea wakati mwingine yeye akapata kingi kuliko mwenye kitu, ama yeye akapata sawa na mwenye kitu. Ndio hiyo haja yako imekuteremsha katika jambo kama hilo. Na walhawalat, na kuhawilisha deni. Kuhawilisha deni ni ile mtu anamdai mtu na yule naye adai Dai pesa zake mahali pengine. Sasa huyu wakati wake umefika, lakini pesa hana, lakini kwa yule ziko. Kaambia wewe nenda kwa fulani ana pesa zangu tukua. Kwa kuwa una haja, itabidi ufanye ule muamala, useme mimi nimeingia mkataba na wewe, sikuingia na yule. Maadamu haja yako ni pesa. Wanawiha na mfano wake. Juwizat, zimejawizishwa, zimeambiwa zafaa, ala khilafi alqiyas, juu ya kinyume cha kiasi, juu ya kukhalifu kiasi ama juu ya kinyume cha kiasi. Lilhajati, zimejawizishwa kwa ajili ya haja. Wakaibahati nadhari, na kama kubihishiwa kuangalia ama kutizama, kuhalalishiwa kama kuhalalishiwa kuangalia ama kutizama, litaalimi, kwa ajili ya kufundisha. Na hapo pana hafi, kutizama nani, kumwangalia nani? Mwanamke, almar'atu alajnabiyya, mwanamke wa kando, imehalalishwa kumwangalia. Idha udima, pindi inapokosekanwa, man yajuzu taalimuha, anayefaa kumfundisha, kazaujin, kama mume, wa mahramin, na maharimu. Mwanamke hafai kufundishwa ila na mumewe, kama ni mke wa mtu. Yule mke ataka kujua Qur'ani na mumewe yajua Qur'ani, afundishe na mumewe. Mumewe hapati, atafundishwa na mtu ajnabia. Binti msichana yataka kufundishwa masomo ambayo hakuna katika maharimu zake wenye kuyajua, atafundishwa na ajnabia kwa ajili ni haja, yeye ana haja ya ilmu. Sasa ile haja ikateremsha sehemu ya dharura, ikawa inda dharurati tubihu ama tubahu almahdhurat, ad-darurat tubihu almahdhurat. Kwa hivyo ikawa ni haramu kumwangalia mwanamke, lakini kwa ajili ya haja ya ilmu ikawa ni imestahiki, imejawizishwa. Na mifano iko mingi kando na haya, kama mfano wa kutibiwa. Mtu anapokuwa mgonjwa anahitaji matibabu, lakini kule hospitali kuna takhasus, watu wametakhasas katika matibabu tofauti tofauti. Kuna daktari wa meno, daktari wa kichwa, wa miguu, wa tumbo, yani pana madaktari wa magonjwa mbalimbali. Sasa ikawa yule alotakhasas na ule ugonjwa ni mwanamke na mwenye kuwa na haja ya matibabu ni mwanamume, basi kwa haja ile itateremsha sehemu ya dharura, atahalalishiwa yule mwanamume kuonana na yule daktari kwa kadri ya haja ya matibabu. Na kinyume yake ni mwanamke ni mgonjwa na mwenye uelewa ule ugonjwa mwanamume, basi ataenda kufanyiwa matibabu na yule mwanamume kwa kadri ya haja, pamoja na kuchungwa zile sheria. Mumewe kama yuko aingie, babake yuko aingie, na pale penye ugonjwa ndipo paweze kufanyaje kuangaliwa. Mathalan ana kijaraha, basi angaliwe jaraha, asende kupimwa huku kupima na hichi, ile siku nyingine kwanza angaliwe hii, ikiwa haikutibika basi itajulikana, itapimwa na pale pengine. Maanake wengine utaenda na ugonjwa wa kidole, ache ukupima mwili mzima, ile itakuwa hairuhusiwi. Na kama ashahada, wakati wa kushuhudia mwanamke itabidi aende pale kotini na aonekane na atoe ushahidi kwa sababu ya haja ya ule ushahidi. Kuzalishwa ni haja, mwanamke akiwa na mimba, na saa ingine wale madaktari, kuna daktari wa mchana na usiku. Henda mwenye takhasus ya ile ilmu ya kuzalisha mwanamume. Haya, sasa itabidi kwa haja ile azalishwe. Na saa ingine iko mwanamume na mwanamke, lakini huyu ingia mchana, huyu ingia usiku, ikafiki Ni wakati wa mwanamume, yule mwanamke kwa nidhamu za kikazi hawezi kuja, hayuko, basi litabidi lifanyike. Na hapa kama itashindikana, kuna hospitali za Kiislamu wenye nidhamu apelekwe kule, lakini ikishindikana itateremshwa daraja ya haja na mifano mingi na mengineyo. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa wa radiyallahu an mashayikhi al-ahya minhum wal amwat wa walidina wa kull am wa antum bikhair.